Majenzi wa Uganda, chomeni nyumba za Museveni zote, mchome kila kitu ya Museveni, anajiita Museveni, Mpaka nyumba ya Muhoozi
Mpaka ya Muhoozi.
Don't you do it.
chomeni yote.
Gen Z Uganda unaambia
Naambia majenzi wa Uganda, Chomeni, huyo si president.
wachome.
Hao ni watu tunawachukua wale Ramapithecus na Homo Habilis na mtoto wake. Huyo ndo Homo Habilis na baba yake ni Ramapithecus. Hao watu saa hii tumewatoa kwa history ya East Africa. Chomeni hao watu watoke waende. Mkishachoma nyumba zao, so mfanye hivi, Museveni mkuje mwage hapa Lake Victoria.
Muhoozi.
Muhoozi the same same.
Indian Ocean.
Na kama si hivyo tutaita nani? Trump akuja achukue hii mzigo, achukue Muhoozi na achukue Museveni, wapelekwe kule nini? New York, wafungwe huko. Hakuna haja ya East Africa ati saa ile ati kura zikikuja ati system imekuwa ni kufunga mitandao ati wananchi washindwe kujua matokeo ni gani.
Exactly.
Hiyo kitu yenye imefanyika Tanzania inafanyika Uganda na the same same 2027. Hii mjinga yenye hapa hii Ruto itakuja kufanya the same same.
So unakubali Ruto ni two term ukisema same same.
Ruto nasema hivi bila kupinga na bila kuongea, system ya East Africa vile imeanza sasa hii ni two term kwa Ruto.
Ruto ni two term. Ni two term.
So umekubali finally.
Ruto ni two term. Ni two term hata wewe mwenyewe ukiangalia.
Mimi wacha nikwambie
So mmekubali, in short umesema two term.
Two term.
ni two term kwa sababu gani?
System.
Angalia tu system ya East Africa vile imeanza.
Yenye imeanza.
Ni kufunga internet na kuambia chairman wa IEBC usiponitangaza ninakuua.
Ruto anakuwa two term. Tutakunywa. Bas.
So inabidi internet zifungwe. Bobi Wine angeshinda. Lakini sasa kitu ninataka kusema nikirudia hivi, Bobi Wine kushinda ameshinda, lakini Bobi Wine si opposition leader.
Ndio president.
Si opposition leader. Opposition leader mwenyewe ni Besigye.
President.
Huyo ndiye angekuwa, huyo tungesema, mimi ningesema kama mimi ningesema ule ndiye alikuwa sasa akuwe president.
Exactly.
But Bobi Wine ako kama Rigathi Gachagua.
Bas.
Anafanyia serikali kazi.
Kazi.
Yeye apate vile anakula.
Kwa hivyo Bobi Wine ni msaliti.
Bobi Wine ni msaliti.
Saliti.
Ninasema juu ameshinda, but hizo kura amekubali juu yeye anataka kunegotiate vile Raila alikuwa anafanya handshake.
Handshake.
Unakaa uko na ma CID za ndani sana.
Then kitu ya pili, twende kwa table, unipatie hizi vitu, nikupatie hizi vitu, uchukue hizi. So mtu mwenye angekuwa president, mwenye Museveni alijua tu angekuwa president ni Besigye.
Besigye.
Lakini Bobi Wine ni project ya serikali vile Rigathi Gachagua ni project ya serikali.
Ya serikali kabisa. Na unajua watu wengi hawezi jua kitu kama hiyo.
Hiyo ndio kitu ya kwanza inafaa tujue.
Ni challenge kubwa sana.
Kwa sababu nataka niulize kwa media. Tumekuwa na opposition leader hapa Kenya. Ameshikwa akawekwa ndani miaka ngapi? Miaka 8. Alikuwa Raila Amolo Odinga. Tumekuwa ni nini? Tanzania. Tumekuwa na nani?
Tundu Lissu.
Tundu Lissu. Sako ndani.
Besigye.
Besigye sako ndani. Au ni opposition leader. Bobi Wine amewekwa ndani miaka ngapi?
Bobi Wine ni unajua si lazima ufungwe bwana ndugu yangu.
Wacha nikwambie, unapitia history ikuje ndio at least hata ukisema unasema huyu mtu alipitia mateso.
Kwa hivyo unamaanisha, kwa hivyo ndugu yangu unamaanisha hii home arrest ni kipindi ya Museveni na Bobi Wine.
Basi alipitia kwa shida fulani.
Hii ni my friend, mimi si ati natetea, hata Waganda wenyewe wakae wakijua huyu jamaa anaweweka kwa barabara.
Hiyo ni kipindi.
Kura zake amekubali, ameshinda, but anaenda kwa table. Then Waganda wanakuja wanaambiwa tumeibiwa, twende kwa barabara. Tukishaenda kwa barabara kidogo kidogo kufeni kadhaa kadhaa, then nirudi kwa debo nichukue watu wangu niweke kwa serikali.
Basi ndio hiyo.
The same same Tanzania hatukuwa na opposition. Huyo mwenye angekuwa huyo Tundu Lissu ndio tungesema sasa ndiye angekuwa president. Ule mtu mwenye unajua serikali, kama serikali inataka inajua huyu ndiye ataniletea shida, huyo ndio wanashikanga wanaweka ndani.
Wanaweka ndani.
So Bobi Wine mimi sikatai, ndio anang'ang'ana, si ati anang'ang'ana akuwe president, yeye ako biashara.
Tayari ashakula.
So kura zake already ameshakula zake. So Waganda ndio wanafaa wa fight Besigye atoke ndani, wasifight Bobi Wine. Hata hapa Kenya saa hii Rigathi Gachagua akisimama, Mjinga ampigie kura, anapigia Ruto kura.
Ndio hiyo.
So in short wewe ni mtu wa Ruto.
Mimi si mtu wa Ruto, my friend. Wacha nikwambie, mimi si mtu wa Ruto.
Na hatuwezi kuwa.
Lakini tuwezi, siwezi nikakua juu mimi najua vizuri, mimi nilipiga kura yangu ya kwanza nikasema napiga kura juu kuna kitambaa inapatiano ya white. Nitaona mtu akipanguza machozi, heri nipige mahali penye najua kura imeshaibiwa already iko kwa nini, nikapigia Ruto. Hata nikitusi Ruto, najua natusi Ruto kwa sababu mimi nilipiga. Lakini wacha nikuambie, hii sarakasi yenye inafanyika Uganda, hawa Waganda wanafaa wakae chini, wapige msasa, waongee, Besigye atoke ndani. Akishatoka ndani, huyo ndio kiongozi mwenye atakuja kuongoza Uganda.
Huyo ndio kiongozi.
Lakini Bobi Wine ni project ya Museveni. Ingekuwa jana vile alikuwa mbele, mpaka leo hii ingekuwa ako mbele, lakini ni juu yeye ni serikali, anajificha ndani kujifanya kwa wananchi yeye si mtu wa Museveni. Ndio kwa sababu unaona matokeo imeshachenjiwa vice versa. Kwani pesa ngapi amepata? Na sasa anaongea, aongee. Anataka kudanganya Waganda waende kwa barabara. Na ukisema mtu mwingine anakuambia ati huyu mtu mwenye anaongea kwa media, huyu amevuta bangi. My friend, tunaongea vitu zenye ziko.
Zenye ziko.
So tuseme huyu support youth mwenzako nini? Bobi Wine bwana.
Bro, wacha nikwambie leo. Mmeniambia matokeo ya Uganda, si ndio? Mimi nimesema vizuri, Bobi Wine ameshinda. Kwanza jana alikuwa anatangazwa kuwa mbele. But matokeo imewekwa vice versa. Vice versa. Lakini kuwekwa vice versa, si ati imewekwa vice versa ati amekubali, amekataa. Ni kitu yenye iko, ni project. Huyu mzee amalize mwaka yake, then huyu kijana wake achukue uongozi.
Uongozi.
Bobi Wine hana haja na kiti. Angekuwa na haja na kiti, my friend, saa hii kingekuwa kimeumana Uganda.
Kabisa.
Kingekuwa kimeumana.
Kilikuwa kimeumana.
Lakini unaona polisi wameshikilia doria hata walienda kupiga kura.
Walishikilia doria, lakini hapa Kenya unakumbuka wakati wa Raila?
Walishikilia doria. Walishikilia doria, tujakataa, walishikilia, walifanya kila kitu, but kitu yenye inafaa tujue kama sisi watu wa East Africa, tunaenda na kitu inaitwa, tunaenda na history. Ukiniambia kushikwa kuwekwa jela ati imaanishi ati wewe sio opposition. Tunataka tukuje na vitu ngapi? Vitu tatu. Shikwa, wekwa jela, kaa miaka 8, toka ndani, rudi nje.
Kabisa. Kabisa. Hata kama 60.
Kuja sasa usima, unapiga sasa, unapiga unaambia wananchi yenye umepitia.
Exactly.
Lakini huwezi ukaniambia Bobi Wine yeye ati anaibiwa alafu wamenyamaza, then mnaniambia ati Bobi Wine ati ni opposition leader. My friend, Bobi Wine sio opposition leader, ndio kitu inafaa tujue kuanzia leo.
Opposition leader, no.
Hata hapa Kenya watu wajue vizuri, Rigathi Gachagua si opposition leader. Rigathi Gachagua alitumwa na Ruto, enda nje, danganya hao watu, ukuje usimame, then kutoka hapo tutakuja kwa meza tugawane vitu.
Danganya hao watu wasikize. Basi.
Unajua hizo vitu za 2027 zinagawana aje? Hizi za Mbadi wa kina nini zinarudi Mount Kenya. Then Bobi Wine anafanya the same same. Akuja achukue viti akae na Museveni kwa meza. So mimi nasema nikirudia, Bobi Wine, wacha kupima Waganda. Tunajua umeshinda, but kura zako wewe unajua vizuri unaenda kubargain kwa table na bibi yako na watoto wako na unaziuza.
Unaziuza.
Asanteni.